Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mheshimiwa Meya wa Ubungo leo ametutembelea katika ofisi zetu za Mwananchi Communication Limited, wa magazeti ya Mwananchi, magazeti ya Mwanaspoti na The Citizen.
Wachapishaji
Karibu sana Mheshimiwa Meya.
Shukrani sana.
Mheshimiwa Meya, Ubungo ni miongoni mwa wilaya mpya. Sijui mmejipangaje kwa ajili ya maendeleo ya wilaya hii mpya?
Tumejipanga na watu wetu kwenye mambo ya barabara, elimu, afya, lakini vivyo ukusanyaji wa mapato na kuelimisha watu wetu kwamba mipaka yake ni wapi. Kama unavyojua ni wilaya ya Ubungo mpya, kwa hata baadhi ya watu wengine hawajui kwamba wako Ubungo au Kinondoni. Kwa hiyo ndo tumeanza ziara hii ya kuelimisha watu kwamba Ubungo ikoje, ukiwa wapi ni Ubungo na vitu gani wategemea wakiwa Ubungo.
Una bahati sana Mheshimiwa Meya, ulikuwa Kinondoni ukiwa meya na sasa ni Ubungo, unajisikiaje?
Nashukuru na naamini kufanya kazi vizuri Kinondoni ndo kumefanya pia na Ubungo wakanichagua. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Ubungo nitaendeleza makali yale yale na nguvu ile ile kwa morali ya kuleta maendeleo kama nilifanya Kinondoni na ndio nitakavyofanyia Ubungo.
Nashukuru sana. Jana Rais amezungumzia habari ya wamachinga, na kwenye eneo lako ni moja kati ya maeneo ambayo yana watu wengi wanaofanya biashara barabarani na maeneo yasiyohusika. Sijui nini mkakati kwenye jambo hili na ulisikia kauli?
Kauli nimeisikia, lakini bahati nzuri sisi kwetu Ubungo, sasa na eneo la Ubungo Mataa, wamachinga waliweza kuondoka wenyewe kwa hiari yao bila polisi, bila wagambo, na naamini hata agizo la mwanzo lilivyotoka lile bado palitengeneza ahueni ya wamachinga kutokubuguziwa. Kwa kwetu sisi kidogo shida hiyo ya kufukuza kuonea watu kwa namna hiyo haipo, lakini isipokuwa tu kwamba angalizo letu basi matamko kama yanavyotoka basi yawe ni general kwa watu wote, ili tujisikie kwamba isiwe tu ni Mwanza, basi hata Dar es Salaam, Arusha, Mbeya waweze kutumia privilege hiyo hiyo ya kuonekana nao wanalindwa.
Asante sana. Lakini mheshimiwa, hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda alifanya ziara kwenye wilaya yako. Kuna chochote kiliongezeka kwenye wilaya yako kutokana na hii ziara?
Nashukuru, mimi sikuwepo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia aliona nini au alifanya nini. Kwa bahati mbaya sikuambatana naye kwenye hiyo ziara, lakini itoshe tu kusema kwamba kama tungehitajika kutoa ushirikiano angetuomba, tungefanya hivyo,
Nini, kwa nini haukuwepo? Unasema angewaomba, sijajua kulikuwa kuna nini hapo katikati.
kwa sababu mtu akija kwenye ziara mwenyeji si unamtaarifu. Kwa mimi sikutaarifiwa kwamba kuna shughuli gani na kwenye jambo gani, kwa hiyo labda ni jambo lake tu la kikazi binafsi. Kwa hiyo ndo maana hatukuweza kuonekana labda na kufanya jambo hilo. Kwa kama akija na ikaonekana mmekaa mmekubaliana mnafanya shughuli kitu gani, kiongozi unakuwa na nafasi zaidi nzuri ya kuamua mkafanya shughuli gani, kuliko kama hivi mtu anakushtukiza, na sisi kidogo ni viongozi wenzie, kushtukizwa kidogo inakuwa sio jambo jema.
Asante sana Mheshimiwa Meya, wakati mwingine ukipata nafasi karibu tena kwenye ofisi zetu.
Asante sana.